Msikatize basi mbele hapo. Stoi.
Ninatazama juu angani nikiomba msaada, mateso yananizidi, hakuna anayekuja. Nafungua mikono yangu, naleta sala yangu, E Bwana nisaidie, Mungu unihurumie. Navumilia tu mimi, ninavumilia tu, nateseka. Navumilia tu, nihurumie, navumilia tu, navumilia tu Bwana, kwani hayo yote yana mwisho. Navumilia tu, navumilia tu, navumilia tu Bwana, kwani ipo siku yatakwisha. Navumilia tu, nihurumie, navumilia tu, navumilia tu Bwana, kwani hayo yote yana mwisho. Navumilia tu, navumilia tu, navumilia tu Bwana, kwani ipo siku yatakwisha.
Watu wanaokuwa wamemaliza.
Nalia kwa uchungu, machozi yananitiririka, mateso ya dunia naona yamekithiri. Huyu mwovu shetani hakika ananisonga sana. Ninakuomba e Bwana, unisaidie hima. Navumilia tu mimi, ninavumilia tu.
Ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Bwana, tunaweza kuketi, tunaweza kuketi.
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu, na neno lake nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani Angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi, walinzi waingojavyo asubuhi, naam walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Tumuombe sana Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako baba yetu, babu yetu, mzee wetu Kamugisha. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, familia yake, wanajumuiya, waamini na taifa lote ambalo wamekusanyika hapa. Uwape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako mzee wetu Kamugisha uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na
Tambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile lililowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake katika kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Tumshukuru